Bwana, mambo vipi? Hii ni WACHOKONOZI. Tuna chokonoa swala zima la ushirikina na uchawi. Kuna moshi unatoka hapo wazee. Tuko kwenye field. Tuko kwenye field practically. Ndo mambo yetu walimwengu. Naam. Naam, kumekuwa na misconception. Acha nipige maji kidogo. Kumekuwa na misconception ya nitaitoa tu.
Mm.
WACHOKONOZI. Kumekuwa na misconception kuhusu swala zima la ushirikina na uchawi unaoitwa uchawi.
Mm.
Waafrika wengi, baadhi ya nchi ziliportray uchawi ni kitu kibaya kwenye movies, makanisani, ushirikina ni kitu kibaya.
Mm.
Watu wanatafsiri kwa namna fulani ambayo ni hasi sana, negative sana.
Mm.
Hiki kitu kinakuwaje?
Kwanza umesema vizuri kwamba kumekuwa na misconception ya kitu kinaitwa ushirikina.
Yaani tafsiri tofauti.
Tafsiri inaweza kusema kwamba ni tafsiri duni, na hii imefanyika purposely. Imefanyika kijasusi. Unajua, ukitaka kuwatawala watu unawanyang'anya nguvu zao, unawanyang'anya utamaduni. Sasa watu wengi kwa sababu za kidini na kikoloni, kwa sababu wakoloni walikuwa wanashindwa kuwatawala watu ambao wana nguvu zao na tamaduni zao za asili, kwa sababu hawaingiliki, wanaishi kwenye ukamilifu wao wote.
Okay. Okay. Ukuu wao wote.
Ehe. Sasa kwa sababu mwanadamu katika peo za juu za uelewa, mwanadamu sio mwili unaoonekana.
Lakini ukosoe kidogo, si nikukosoe. Watu wanasema mwanadamu, kwa nini tutumie mwanadamu huku ni idea imetoka kwenye Biblia, wamekuja nayo hao. Kwa nini tusitumie mtu au vitu vingine?
Sasa ndio maana mimi nasema mlimwengu. Katika hiki kitabu kuna sehemu hapa nitakuonesha. Kuna sehemu hapa nimeandika, kuna kipengele kinaitwa mipaka ya ufahamu, alafu kuna sehemu nimeandika milango.
Naam. Milango.
Kuna mipaka ya ufahamu, kuna peo, kuna safari tatu na milango. Sio umenipata?
Naam.
Sasa katika hizi sehemu, kitabu cha nje, katika hizi sehemu, kwa nini nimekuonesha hivi? Watu wengi upeo wao umefungwa hapo kwenye ufahamu, kwenye upeo na uelewa.
Naam.
Sasa katika level 21 za uelewa, watu wa kawaida lazima uambiwe hawa ni binadamu.
Okay.
Lakini nachoelewa mimi, sisi ndio ulimwengu. Kwa hiyo sisi ni walimwengu.
Okay. Okay.
Unaposema binadamu, bin Adam, maana yake ni kwamba unaishia kwenye physical ability vinavyokushika. Lakini unavyosema mlimwengu, maana yake you are beyond physical ability.
Okay. Kwa hiyo mimi na mti tuko sawa, mimi na wanyama tuko sawa.
Umeona? Yes. Sasa ndio maana yes, ndio maana kwenye pranic healing unapokuwa unamheal mtu haumshiki, unafanya tu hivi mikono.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza nikaskani hivi mwili wako nikajua kwamba sehemu fulani kuna ugonjwa bila wewe kujua wala bila wewe kwenda hospitali. Na naweza nika energize. Ndio maana nawaambia watu mara nyingi kwamba usimsaidie ombaomba msaada, ni heri umpe chakula au umuenergize kama unajua mambo ya prana ya energy.
Okay.
Kwa unaweza ukamuenergize kwa kutumia mikono yako au maneno yako. Sio umenipata?
Naam.
Sasa watu wengi wamechukulia hiyo perception ya kitu kinaitwa ushirikina in a negative way kwa sababu dini na wakoloni wale watawala missionaries waliokuwa na mission waligundua kwamba ili uweze kumtawala Mwafrika au mwanadamu ni lazima umuondoe kwenye ability yake yote ya ulimwengu, umrudishe kwenye physical body ambayo ni bin Adam.
Yes.
Sio umenipata? Wewe mwili. Sasa unaposema kuhusu ushirikina, maana yake ni ushirika wako wote complete wa ulimwengu.
Wa ulimwengu.
Sasa ukisikia mtu wa kidini anasema ushirikina ni kitu kibaya, mimi nitakwambia watu wote duniani ni washirikina.
Kivipi?
Kwa sababu wewe sasa hivi hapa unakunywa maji ili kuongeza oxygen ndani ya mwili wako.
Naam.
Wewe ni mshirikina.
Kwa sababu mwili wako unashirikiana na maji kukufanya uendelee kuonekana. Unapokula chakula we ni mshirikina kwa sababu unashirikiana na miti kuendeleza hii physical body.
Okay, kwa hiyo chakula ni miti.
Ni miti.
Ha?
Si umenipata? Ule ni ushirikina. Unapokula nyama we ni mshirikina, maana yake unashirikiana na wanyama. Wanyama wanajitoa kafara maisha yao ili we mwili wako uendelee. Maana we huna haki ya kumuua mnyama.
Hakuna haki yoyote.
Lakini mnyama anatoa maisha yake ile mnaita msalabani ili we ule
Uendelee kuishi.
uendelee kuwepo.
I see.
Kwa wenyewe wanashirikisha maisha yao na wewe. Sasa kama wewe unakula kuku, unakula ng'ombe, unakula mbuzi, ina maana wewe ni ulimwengu, ndio maana vile vitu vinakuwa acceptable ndani yako.
Okay.
Kwa sababu ungekuwa wewe ni binadamu unayejitegemea, sio mshirikina, ungekuwa unajila wewe mwenyewe.
Unajitafuna mwenyewe.
Ehe, unajitafuna.
Usingekuwa unakula ugali, usingekula nyama.
Yes. Yes.
Yeah, lakini kuna wanyama ambao kila wana sumu. Unaweza ukafa.
Hamna mnyama mwenye sumu. Na ndio maana hapa hivi niliandika nikasema hivi, maisha uyoga. Bahati nzuri wewe juzi tulikuwa mahali ukawa unanionyesha ule mti wa uyoga.
Naam, naam. Mti. Naam, naam.
Kwa nini maisha uyoga? Uyoga unakuja kucomply au kuunganisha huo muunganiko wote baada ya maisha. Baada ya ushirikina wako ya kushirikiana na vitu na viumbe na miti. Uyoga unakuja kucomplete sasa, kukamilisha.
Okay.
Ndio maana unaambiwa maisha uyoga.
Sasa mti ukiweka kwa muda mrefu pale chini unaanza kuota kama kitu kinaitwa kama uyoga fulani.
Yes. Yes. Sio kama ni uyoga.
Ni uyoga wenye lengo lake ni nini uyoga?
Yes. Lengo ni kukamilisha
Yaani kunyonya ile umbo la mti wenyewe.
sio kunyonya. Mimi siwezi kusema kunyonya. Kunyonya itakuwa ni negative way.
Ni nini?
Nasema kukamilisha ili maisha yaanze upya.
Okay.
Kwa sababu fungus ile inapokuja sasa kukamilisha ile mnasema inakula mti au inakula mtu. Inapokuja kukamilisha sasa yale maisha, maana yake ni kwamba maisha yale yanaanza upya. Umeona? Kwa ile inakuja kukamilisha na kuanzisha upya. Umeona? Kwa sasa kwa watu ambao ile nilivyosema kwenye hiyo nani kitabu cha nje kwamba watu wengi wana upeo wa chini wa uelewa, hawajatoka nje ya mipaka ya ufahamu. Umeshanipata? Hawajatoka nje, yani wakavuka kwenye upeo wa 21 wa uelewa, wakaanza kuangalia ulimwengu katika ukubwa wake. Ndio maana wanasema ushirikina ni kitu kibaya. Lakini watu wote ni washirikina.
Okay.
Wahubiri wanaohubiri kuponda ushirikina ni washirikina, maana wanatumia maneno ambavyo ni viumbe hai.
Okay. Kwa nini tunathubutu kusema maneno ni viumbe hai wakati havina umbo?
Maneno ni viumbe hai kwa sababu vinatoka kwenye kitu kilichoko hai.
Lakini kuna mafungu kwenye vitabu hivyo unavyoviita kama Biblia kwamba Mungu akatamka hiki na kikawa.
Yes.
Kwa tafsiri ya upeo wa uelewa wa juu, yale maneno unayatafsiri vipi?
Maneno yana umeme. Ndio maana ukiyapima kwenye meta ya umeme, kama studio ukiwa una record, unaona inakuonyesha waves.
Ehe.
Kwa maneno yana umeme, na ndio maana maneno yanaweza kupita kwenye hii mic, yakaenda kwenye kompyuta, yakaenda kwenye kamera.
Ah. Ah, okay.
Maneno ni umeme.
Ah. Ndio maana naona hata sasa hivi hapo kuna kitu kinacheza cheza zile waves.
Yes, yes.
Waves.
Maneno ni maneno ni Bluetooth kama unavyosema Bluetooth.
Sasa yale ni maneno au sauti? Mbona tuna
Ndio maneno hayo. Wewe unasikia ni sauti, lakini ni maneno. Sasa kwa nini yanakuwa maneno? Ulimi wako unayatengeneza katika mitetemo tofauti. Ndio maana kila herufi ya neno ina frequency yake. A ina frequency yake, B ina frequency yake. Kwa mtu aliye study phonology sio kitu kigeni. Yes.
Naam, naam.
Kwa hiyo maneno ni viumbe hai. Kwa hiyo mtu yoyote anaposema kwamba ushirikina ni kitu kibaya, moja, yuko kwenye jela ya mipaka ya ufahamu. Mbili, yuko kwenye upeo chini wa uelewa. Tatu, hajawahi kuvuka milango ya utimamu wa ulimwengu ili sasa aweze kuona, na hajawahi kusafiri safari tatu ambazo mtu timamu anatakiwa kusafiri ili sasa auone ulimwengu katika ukuu wake. Kwa hiyo maana unasikia mtu anasema ushirikina ni kitu kibaya, lakini watu wote mimi nakwambia ni washirikina. Ila ni kwa sababu dini zimeportray uelewa huo ni negative way. Kwa sababu ushirikina maana yake ni kwamba kushirikisha nguvu kubwa na uwezo wako wote ambao uko beyond the being Adam physical reality.
Lakini kuna
Yes.
Lakini kuna watu wanatumia huu wanaoita ushirikina kushirikisha vitu fulani na kuwadhuru wengine. Ndio maana imekuwa portrayed kwenye, yani imekuwa ikizungumzika kwenye masuala ya kidini kuwa ni kitu kibaya, kwa sababu kuna watu wanashirikisha hizo nguvu kudhuru watu wengine. Yeah, that's a challenge.
Swali, wanaosali na kukemea maadui Kuvunja maadui. Wale hawadhuru watu wengine, Wanaokemea mapepo fire, hawadhuru mapepo.
Wanawadhuru. Wanadhuru mapepo.
Sasa tofauti na ushirikina ni nini? Wewe ukila kwa zaidi ya uwezo wako ukavimbewa, hujadhuru mwili? Sio ushirikina?
Umedhuru mwili.
Driver ukitumia sigara, bangi, pombe ikakuzidi kwenye mwili, sio ushirikina?
Ukitumia mambo yote.
Sio umedhuru vitu vingine?
Ni ushirikina. Ni ushirikina.
Kwani figo yako imekuomba kwamba inataka pombe? Mapafu yako yamekuomba kwamba inataka sigara? Si ni wewe umedecide kuyadhuru?
Hapana, umedecide.
Yes. Ni kwa sababu watu wanajiona, yani unajua utumwa wa kikoloni na kidini umefanya watu wamekuwa binafsi wa uelewa. Kwa sababu mimi ili ninywe pombe natakiwa nizungumze na viungo vyangu vya ndani, figo na vitu vyote ambavyo vitadhurika na pombe, niviulize, je, vinataka hicho kitu?
Utazungumza navyo?
Sasa mtu Ndiye, yes, ndio mtu mwingine atazungumza haviwezi kuongea, lakini mimi nakwambia viungo vyako vya mwili vinazungumza, vinaongea.
Haviwezi kuongea.
Kwa watu ambao wamejifunza ile level ya juu kabisa ya meditation, una uwezo wa kuambia vidole vyako hivi vilingane na vikalingana.
Sasa vilingane kivipi? Kwa sababu vinatofautiana.
Watu wafanye
urefu, upana, vinatofautiana.
Basi kama vidole itakuwa ni kazi nzito, nitumie mfano rahisi. Mtu achukue kioo cheupe kabisa ambacho hakina background. Aiamrishe sura yake ionekane kwenye kile kioo ambacho hakina background.
Okay, yani kioo ambacho kama nadhani mfano ni hiki Najua sasa hivi watu waone hapa, lakini kuna kioo tuko
kama vile vya kabati. Yes, kama vile ambavyo wanaweka kwenye milango ya kabati.
Kuna kioo tuko nacho hapa. Hiki si hakina background.
Yes. Kama hivyo wanaweka kwenye milango ya kabati, tuseme kwa lugha rahisi,
ambavyo havina rangi kwa nyuma.
havina background kwa nyuma. Amrisha sura yako ionekane kwenye kile kioo. Siku sura yako ukiweza kuiona kwenye kile kioo, una uwezo kuamrisha vidole vyako vilingane. Una uwezo kuamrisha kidole kijiko kijikunje. Ndio ile tunaita telekinesis. Kwamba mwanadamu ana uwezo wa kutiisha kitu chochote kilichoko mbele yake. Mwanadamu ana uwezo wa kutoka nyumbani sasa hivi ukasema nikifika stendi nipate gari ambayo halina abiria, na ukalipata.
Ise?
Yes. We mara nyingi tumekuwa wote, nimekuambia mara nyingi kwamba sio na pressure, nakuja gari yetu. Mara ngapi? Si mara nyingi tu.
Of course.
Yes.
Ni experience ya siku nyingi.
Yes, kwa sababu ni mwanadamu ana hiyo ability.
Wachokonozi.